Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Leo inshallah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutahitimisha darasa letu la sita ambalo linamzungumzia Saidna Umar radhiallahu anhu. Na kuanzia jana tulizungumza kuhusu zile aya ambazo ziliafikiana na maoni ya Saidna Umar radhiallahu anhu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kwa hadithi ambayo ilipokewa na Abu Huraira alisema kwamba inna Allaha ja'ala al-haqqa ala lisani Umar wa qalbi, Mungu ameijalia haki iko juu ya ulimi wa Saidna Umar pamoja na moyo wake, kwa sababu kile ambacho kiloko ndani ya moyo ndio ulimi unaiba ndani ya moyo. Mtu akiwa na moyo mzuri anatokea na maneno mazuri, moyo ukichukia ndio unatoa maneno mabaya. Kwa hivyo kuna mawasiliano muhimu sana baina ya ulimi na moyo, na moyo ndio engine ya mwanadamu, na Waarabu wanaita ndo Malik al-A'dha, ndio mfalme wa viungo vyote ni moyo. Sasa vile alikuwa anavyofikiria yeye Saidna Umar na vile ambavyo kwamba anavyotamka, kumbe ni mambo ambayo tayari yashakuwa yako mbinguni, yanangojea watu yeye azungumze, Mwenyezi Mungu ateremshe. Tukiendelea katika ayat ambazo zinamwafiki Saidna Umar radhiallahu anhu, katika Qur'ani kuna aya zaitwa au ayatun asra badrin au aya usara badrin, aya ambazo zinahusiana na mateka wa Badri. Mateka ni wale ambao ni makafiri ambao walitekwa vitani. Kama tunavyojua kuwa Badri ndio vita vya kwanza baina muslimina wal mushrikina, na huwa awwal intisar lislam. Sasa baada ya vita kumalizika vya Badri, waliuawa 70 mushrikin au kufar na wakatekwa nyara 70. Vita vilipomalizika, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa desturi yake aliwashauri masahaba, tena wengine masahaba wakubwa wako hapo, kina Umar, kina Abubakar, kina Ali na wengineo wako hapo. Jamani, hawa mateka mwanishauri tuwafanye nini? Jumla kwa Mtume anapokea wahi kutoka mbinguni, lakini Allah alimwamrisha kushauri katika baadhi ya mambo. Basi masahaba wakatoa rai tofauti tofauti, kila mmoja akazungumza yale ambayo anayoona na anayofikiria katika akili yake. Katika watu ambao walitoa ushauri, Abu Bakar, Umar na Ali radhiallahu anhu.
Abubakar alikuwa na huruma. Abubakar akamtolea shauri, akamwambia Rasulullah, mimi naona tutoe fida au fidia, tutoe fidia, wapigwe kama fine, kwa sababu hawa jamaa zetu, familia zetu ni watu wa Maka, wamekuja Madina kutupiga vita. Kwa hivyo hawa ni wetu, ima ni ashira au ni akriba, ni family au ni wanahusiana na sisi. Aha, Abubakar akatoa shauri ya fida ili kuwahurumia, ni wenzao na ni vita vya kwanza, haina haja kuwaua. Haya, khalifa wa pili Sayyidina Umar naye akatoa shauri. Sayyidina Umar hataki kujua, majua ya Rasulullah, hawa kukatwa vichwa tu, hakuna cha ushauri wala hili, katluhum, hawa ni upanga tu. Kwa maoni utaona kwamba labda Sayyidina Umar yuko hash, kumbe maoni hayo ndio maoni mazuri yatakikana, kwa sababu ukiwaua hawa watakaporudi Maka wale wenzao watapata habari, wataingia na hofu kuonesha kwamba sisi si watu wa machezo. Na siku nyingine wakija kutaka kupambana na sisi watajua namna kujipanga. Lakini tukiwahurumia hurumia hao watarudi tena kufanya. Na wengine wakatoa rai zingine, waachwe, wasamehewe, kosa la kwanza pengine. Mtume Muhammad sallam kwa fahamu yake akayapima hiyo, na maana shura. Shura ni ashara, ashara ni kutoa asali. Kwa hivyo ni kutoa ile rai ambayo kwamba ndio mzuri zaidi. Kwa vile Mtume Muhammad sallam yeye ni wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, yeye ni rahma kwa umma, tena umma tena ni alamin. Alamin si Waislamu, alamin ni kila walimwengu, alamul jinni, alamul insi, alamul hayawan, alamul bahri, alamul asmak, alamu awalim. Mtume salam ni rahma, kwa hivyo akawahurumia, akachukua rai ya Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Kwa sababu rai ya Abubakar Siddiq asema nini? Bali kuna riwaya nyingine nasema kwa vile wenye kuandika walikuwa si wengi wasomi, bali katika mateka ambao wanajua kuandika, adabu yao wakewa wasomeshe hawa. Pia ikatoka rai kama hiyo. Kwa hivyo Mtume sana hakutukua rai ya nani? Ya Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Yakaisha. Siku ya pili yake Sayyidina Umar radhiallahu anhu yuwatoka yuenda kwa Mtume Muhammad sallam, akamkuta Mtume yuko na Abubakar, wote wawili wanalia. Basi walipokuwa wanalia, Umar naye alipokuja na yeye akalia. Mtume yualia, Abubakar yualia, kwa nini na mimi silie? Hapa lazima kuna jambo, sio? Na yeye akalia. Baada ya kumaliza ya kufuta machozi, sasa ndio sababu hiyo. Ni kawaida ya Waarabu. Waarabu wapendi kuuliza haraka haraka. Hata mgeni pia akiingia mwanzo Kumkaribisha, kisha baada muda ndio muuliza toka wapi, wewe ni nani? Hii ndio ada ya Waarabu kutoka zamani. Sasa Sayyidina Umar akawauliza, ya Rasulullah, mbona mwalia? Mmenifanya mpaka mimi nilie. Mtume sallam akamwambia, hivi sasa kumeteremka aya, na zile aya zilizoteremka zimeafiki rai yako. Ya salam. Yani anzalallahu, alimwambia tu anzalallahu ala nabii ayatun tuwafiq ra'yak, Mwenyezi Mungu amemteremshia mtume wako aya ambazo kwamba zimekwenda sambamba na yale maoni yako ya jana. Ehe, maoni yako ya jana ilikuwa ni nini? Taki kujua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha hii aya, ma kana linabiyin. Tena Mwenyezi Mungu hakutumia maarifa kwa heshima. Mwenyezi Mungu akimlaumu mtume anatumia uslub ambao uliokuwa mzuri. Mimi nitakupa mfano mmoja katika suratu Abasa, alipokuja yule mgonjwa ambaye ni kipofu amtafuta mtume ili kupata dawa kutoka kwa mtume, akasikia mtume anafanya dawa kuwapa wale masanadidi Quraysh, wale mabwanyenye wa Kikureshi wakubwa wakubwa. Akawa sasa yeye amtafuta mtume, ya Muhammad, ya Muhammad, ya Rasulullah, aina anta, alimni mimma ulimta rushda, hebu nifundishe na mimi katika mafunzo niliyopewa na Allah. Sasa mtume alipokuja akawa mjua huyo Abdullah bin Ummi Maktum, yeye kwamba ni Muislamu ashaongoka, lakini yeye akastick on wale mabwanyenye kwa sababu yeye ana hamu kwamba wale masanadidi wale wasilimu. Kwa hivyo akaona kama kidogo kama alimfrustrate, akawa mtume hakumsikiza huyu kipofu Abdullah bin Ummi Maktum. Ikateremka aya kumlaumu mtume Muhammad sallam. Lakini adabu Mwenyezi Mungu hakumfesi kumwambia hivi ya khitab, alitumia dhamirul ghaib, abasa watawalla, yani kama kwamba hayuko. Dhamirul ghaib wa fa'ilu dhamiru mustatir jawaz takdir, huwa nani? Mtume. Abasa alikunja uso, watawalla kampa mgongo. Hakumwambia abasta watawallaita anjaaka alama, we Muhammad, kwa nini wewe mwenzako ankuja? Kunani? Wallahi, na aya nyingi ambazo zimekuja za itab kwa Mtume Muhammad sallam zilikuwa kwa lugha ambaye paka kuna kaida ambayo inazungumza, asema lutful itab yadullu ala mahabbati rabbil arbab, ile Mwenyezi Mungu kumlaumu kipenzi chake kwa lugha ambayo ilikuwa nyororo ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu anampenda mtume. Na urongo, mtu ambaye wewe wampenda lazima utamlaumu. Ikiwa kulaumu hajakupenda huyo, lawama si mzigo, lakini yategemea uslub. Watu wengi hufeli katika njia ya kuzungumza. Waweza kumwambia mtu kumbe wewe wamfedhehesha, wamtukana, lakini ukimwambia billati hiya ahsan, kwa lugha ambayo ni kwa mzuri. Kwa nini haikuwa Firauni akaambia faqula lahu qawlan layyina asa yatadhakkara au yakhsha, idha bila firauna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Mimi nimekuja Firaun kukuongoza. Angalia, unaona, anjaahu alama dhamirul ghaib, kwa kuwa amejiwa na kipofu. Sasa ndo Mungu amwambia wama yudrika la'allahu yazakka, e Muhammad, jambo gani lokujuza huyu angeidheka, angejitahirisha, au yadhakaru, au akapata mawaidha, fatafau dhikra, mawaidha yako yakamnufaisha. Ama man istaghna, Ama huyu ambaye anajitosheleza, ajisikia hana haja ya dini, fa anta anhu talaha, wewe ndio jishughulisha na huyu. Kwa hiyo mawaidha hupewa yule ambaye ana haja nayo, darasa hupewa yule ambaye kwamba mwenye haja nayo. Wa amma man jaaka yas'a, ama yule kipofu alikujia yuwaja mbio, wa huwa yakhsha, yeye anamwogopa Mwenyezi Mungu. Huyu sahaba ametoka huko amekuja kwako, fa anta lahu tasadda, fa anta lahu tasadda, basi wewe humsikilizi kwa nini mtu kama huyo? Angalia lawama zilizokuwa mzuri. Mtume Muhammad sallam alikuwa akimwona huyu jamaa, basi alikuwa akimkaribisha akimwambia marhaba, huyu ndo amenifanya mimi nipendwe na Mwenyezi Mungu, akinilaumu, akimkaribisha na kumpenda. Sayyidatuna Aisha asema, lao Mungu asijalie angekuwa mtume ana tabia kufita, basi zile aya ambazo kwamba ziko hashi, aya ambazo kwamba zilikuwa kali, mtume angezifita. Kina tabati yada zile, alaaniwa ami yake ni matukano, ni dhamun, lakini ukisoma ni thawabu. Kila herufi 10 imeangamia mikono miwili ya Abu Lahab, una thawabu. Mke wake mpebaji kuni za fitna, una thawabu. Matukano hayo, lakini matukano hayo maadamu yametoka dhambi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna zile aya ambazo kwamba zilimlaumu kama zile zingine, hii itakayo ni darasa lake maalum kufundisha watu, angalia lawama namna gani Mwenyezi Mungu alivyolaumiwa na Mtume sallam, lakini kwa lugha ambayo kwamba ilikuwa mzuri kabisa. Kwa hivyo ikatoka leo, sitakubali leo amo mwekee kiti chake je kae hapa, mwekee kile kiti kingine kile. Shekhe letu mwanachuoni, likuli maqamu maqamu ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Leo tutahitimisha pamoja na inshallah, naomba ukae hapa kwa hisani yako Ustadh Nasir. Ikateremka aya ya Asra Badrin, ikateremka aya ya Asra Badrin. Tena makana linabii, hakuna ruhusa kwa mtume yote, hata kusema linabii ikawa ni maarifa. Makana linabii, hakuna ruhusa, la muljuhud kwa mtume yoyote, ayakuna lahu asra, akiwa na mateka kama hawa mushrikina na kufar, awaache hivi hivi, hakuna, hata yuthkhina fil ardh, mpaka awamalize katika ardhi. Ndio hiyo Sayyidina Umar rai yake ikawa imekubaliwa. Turiduna aradha dunya, subhanallah. Aradha dunya, wanavyona tafsiri si mali, wasema ni fida, ni ile kuwatoza fine wale mateka ili mpate kuwasamehe wale mushrikina wa Maka. Turiduna aradha dunya, nyinyi mnataka kutukua fine, dada mtukua hela kutoka mali kutoka kwao, au fidia au fidaa kwa lugha nyingine, ndio bora zaidi fidaa. Wallahu yuridu al-akhirah, Mwenyezi Mungu ataka nyinyi mpate thawabu za akhira, hataki mpate thawabu za duniani. Japokuwa namtetea Mtume Muhammad sallam, kwa lugha nyingine utaona kama uko hash. Kumtetea mtume vipi? Ahlu tafsiri wasema hapa kulikuwa hakujatoka mpangilio kwamba wale mateka wafanywe nini. Mtume Muhammad sallam alitoa kwa ijtihadi yake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kubainishia kuanzia leo hakuna haja mambo ya fidaa, hawa ni kumalizwa, awe wako asiwe wako. Ndio wallahu yuridu al-akhirah, Mwenyezi Mungu awapendelea nyinyi mupate. Kisha akasema wallahu yuridu al-akhirah, lakini wallahu azizun hakim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda na hakim, Ni yule ambaye anaweka mambo yake kwa busara mahali pake. Sasa question mark iko hapa, laula kitabu minallahi sabaqa lamassakum fima akhadhtum adhabun adhim. Sasa kidogo ikatoka hapo kwamba lau kadari ya Mwenyezi Mungu haikukadiria basi nyinyi mngepata adhabu. Wanavyoni wasema haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu kutimtia adhabu mtume wake na masahaba. Adhabu mfano ingetokea kama ile mambo ya Uhud yaliyotokea, masahaba waliweza kuasi kidogo, ikatoka kichapo kwa Waislamu ikamwathiri na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini si kwamba ati Mwenyezi Mungu lau kwamba bahati yenu Mwenyezi Mungu ashaandika jambo kama hili kwamba nyinyi mtakwenda kutukua fidaa kwa hao makafiri, lakini lau si hivyo mngekula kichapo. Hakuna lugha za hizo wala tafsiri kama hiyo, kwa hakuna. Sasa ikawa aya hii ikapewa jina ya Asra Badrin, mateka wa Badrin. Ikawa kutoka siku hizo, kwa sababu ni vita vya kwanza hizo, Mtume aliwashauri masahaba na Mwenyezi Mungu akaweza kuafiki yale maoni ya Sayyidina Abubakar kwa hawa ni kumalizwa. Sasa ndo wanavyuoni wanasema haikutangulia kupatikana hukumu ya Mola kuhusu jambo kama hili. Kwa nini? Bal kana ijtihadan li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni ijtihadi kama alivyozungumza, na mujtahid imma musibun wa mukhtiun. Si mimi, lakini mimi sina ilmu na wategemea magwiji wa tafsiri. Wengine wakasema hii ni bahati mbaya. Sawa, utokee bahati mbaya. Bahati mbaya vipi? Ni kuwa Mtume aliwashauri masahaba, lakini rai ya Abubakar ilikuwa si rai mzuri. Kwa undani ilikuwa ni rai ya kuwahurumia ndugu zao, na Mtume ni rahmatul lil alamina, lazima afanye hivyo. Na ilikuwa lau hakufanya hivi, bimaana aya singeteremka. Sasa Mungu alifanya hivi iwe ni funzo. Ingekuwa tuseme waliwachoma, aya hii ingekuwa ifanya kazi gani? Abu Lahab angesilimu, tabbat yada ingefanya kazi? Kwa hivyo katika hizi masala za itab, zina masala za kulaumu, kuna mafunzo makubwa Mwenyezi Mungu alipanga. Mfano mmoja ambao hauko hapa, lakini mfano mzuri mimi nitawaambia Adam alayhi salam. Twaweza kumlaumu Adam kwa makosa aliyofanya? Sisi twaitwa wana wa Adamu, bani Adama, bi maana watoto wake na wajukuu zake na vilembwe na vilembwekeza. Twaweza kumlaumu babu yetu? Swali la pili, lau Adam, misemi kwamba ameasi, japo kwa Mungu alisema pia, kwa ile Adam aliteleza, na yote ni Ibilisi, wivu na chuki alizonazo, kumtoa baba yetu peponi na mama yetu Hawa. Swali liwauliza hivi, lau angekuwa Adam hakukosea, kwa lugha nyingine, bi maana sisi tungezaliwa peponi, sio? Tungezaliwa peponi, ingekuwa kuna mambo kuna kuswali msikiti wa Shela wala mambo mengine, au sio? Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa shapanga kutoka kitabu min kitabi kalsabak kwamba kumwambia inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kabla hajamuumba Adam ashawaambia malaika kwamba sisi huyu mwanadamu ataishi kwenye ardhi na yeye ndio atakayekuwa khalifa. Sasa ilikuwa tafuta sababu tu ya kutoka kule, ndio haya ama kwamba lotokea haya. Manake nasema hivi kusudi kuna baadhi ya madhehebu ambazo kwamba wanaziponda aya kama hizi, kuzitafutia sababu na mambo kama haya, ile zaighun. Sawa. Kwa hivyo hatuwezi kumlaumu Adam au kwa kosa alilofanya, na hapa tupata funzo. Ikiwa ni mtume, kwa nini kutolewa peponi? Wengine wakwambia mtu mkubwa mambo yake makubwa.
Mfano kama sisi mashekhe tuko hapa leo, tukifanya mambo mengine mtakwenda kutangaza ulimwengu mzima. Ustadh Hatim imamu mzima ule afanya vile, mimi tu nitembee na swali kipande hapa mpaka mtaani kule nyumbani kwangu, mwangalie ule. Lakini yoyote mwingine akitembea toka bicha toka kuoga hakuna chochote. Sasa lile kosa pia uangaliwa mtu. Adam aliangaliwa kwa ukubwa wake na utume, japokuwa kwa udogo utaliona amekula mti tu, lakini kwa Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni mkubwa, likawa ni mkubwa, ikawa ndio sababu ya yeye na wale walioshirikiana. Tena kuna riwaya asema ihbitu misr, ihbitu faqulna ihbitu jami'an, yani teremkeni nyote, bi maana alikuwa si Adam peke yake. Wengine wakasema kuna nyoka, kuna ibilisi, kuna nani, na wale kila alioshiriki katika kumtia ibilisi ndani ya pepo wote waliteremshwa kwenye ardhi. Na hiyo ikawa sisi Mungu atuambia tutakuwa ni maadui, tukawa sisi ni maadui na shetani, tukawa maadui na nyoka, tukawa maadui na wanyama wengine ambao walikuwa walishiriki na ibilisi katika kumhujumu Adam alayhi salam. Ndio Mungu akatumia wau jamaa, japokuwa wengine alitumia alifu tathnia ihbita, lakini hapa alitumia jamaa, wau jamaa. Na jamaa jamaa katika lugha ya nahwu huwa ni watu watatu kuendelea. Idribu, pigeni, huwa ni watatu kuendelea, wawili huwa ni muthanna na mmoja huwa ni mufrad. Kwa hivyo hiyo ikawa aya ikaletwa aya ambayo inashika na mambo ya Asra Badri. Nafikiri itakuwa tumeelewa. Ndio hapo hapo Mtume akasema inna Allah ja'ala al-haqa ala lisani Umar wa qalbi. Angekuwa kigeugeu subutu, yale mawazo na fikra siku zote zaiba kutoka moyoni, yale mawazo aliowaza kisha akayazungumza, Mwenyezi Mungu akayafi kwamba yale ni mawazo ambayo yaliokuwa mazuri. Ndio wengine wakasema, unaona mawazo yake yeye ndo alikuwa kampena mkubwa wa Abu Bakar kwa khalifa, ni kwamba Mwenyezi Mungu alitaka Abu Bakar awe khalifa. Ndio utaona madhehebu mengine walimlaumu sana Umar, asema huyu alikuwa ni kampena wa Abu Bakar, na ni kweli kampena, lakini mawazo yake Mwenyezi Mungu aliyakubali. Hata alipotajwa Abu Bakar alipokuwa amekataa khalifa, akasema mimi napendelea katika ima Abu Ubaida au Umar. Akasema nini? Hili jambo liwe mimi niko hai, haiwezekani. Abu Bakar. Na wallahi Saidna Umar alishindana sana na Abu Bakar katika mambo mengi, mambo mengi, lakini Abu Bakar alimshinda. Mpaka katika kitabu asema siku moja alifanya udaku, lakini udaku wa kheri. Baada salatu subhi alikuwa akitoka Abu Bakar akiingia nyumba ya jirani mama moja. Sasa kashangaa huyu baada ya kufanya uradi wake mapema yuaenda kule, akamwona ingia nyumba mama. Alipoingia, alipotoka akaomba ruhusa yeye akaingia. Alipoingia ndo akauliza maswali, akamuuliza mama, yule aliyotoka ni nani? Akamwambia yule ni Khalifa Abubakar. Amekufanya nini? Amwambia mimi nimepooza, huja akanifulia nguo, huja akanilisha chakula, huja akanifagilia. Hao makhalifa. Mama ashakuwa mtu mzima hajiwezi. Akitoka msikitini Abubakar aingia kwa mama, akimaliza ndio shughuli zake. Saidna Umar alilia, amwambia Abubakar, sikuwezi. Mgali katika mashindano ya kutoa, kila akijaribu Abubakar ndio akaitwa Abu Bakrin, baba wa mapema. Siku nyingine aliinuka Mtume baada alfajiri akaambia, hey, nani alifanya khairat? Akasema mimi. Kabla kuja msikiti, kabla salatul fajri ashafanya mambo khair, ametoa sadaka, amekwenda kuzuru mgonjwa na kwenda kumshughulikia mgonjwa kabla salatul fajri. Tafadhalini tuwe na heshima watu kama hao, tusome historia za hawa kama tunavyosoma historia za wachezaji mpira, mishahara zao, wake zao. Ndio nasoma kwenye clip hizi TikTok, sijui kuna wachezaji watatu wale katika ulimwengu, sipendi kuwataja majina yao, ambao ni mashuhuri mwawajua, ambao walipwa mshahara mkubwa, wengine wako Arabuni, wengine wanatukuliwa Miami huko kwa pesa nyingi sana, na mshahara wao ndio mkubwa. Asema mmoja Alikuwa hanywi tembo. Ule jamaa asema ankaa kama Muislamu tabia zake, yani hakuna tembo, hapendi tembo, lakini hakusema kwamba ni Muislamu. Akasema babangu alikuwa ni mlevi na babangu alikufa katika ulevi, kwa hivyo ulevi nikauchukia, kila nikimwona babangu I want to be sober, yani sitaki kuwa na uraibu aina wowote. Yani biana adraka, aliona madhara ya tembo na mambo kama hayo, ambao wachezaji wengi sana ni walevi. Kwa hivyo hii ni moja katika Asra Badrin, iliteremka aya kwa makumuunga fikra na mawazo ya Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Wakati wa Mtume Muhammad sallam, kuna Myahudi mmoja alipambana na Sayyidina Umar radhiallahu anhu, akasema, nyinyi katika Qur'ani mwamtaja sana Jibril, inna Jibril alladhi yadhkuruhu sahibukum huwa aduwwun lana, hu Jibril ambayo mtume wenu yuamtaja kwenye kitabu chenu, huyu ni adui kwetu sisi Jibril. Sayyidina Umar pale pale akampiga upanga wa maneno, akamwambia, man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Fa anzala Allah subhanahu wa ta'ala hadha alkalam min as-sama. Sikiza bwana, ikiwa mtu yoyote atakuwa ni adui wa Mwenyezi Mungu au akawa adui wa malaika zake, mitume wake, akawa adui na Jibril au Mikail, basi ujue Mwenyezi Mungu ndio adui wa nyinyi makafiri. Ikateremka aya mfano kama huu. Mbali zile hasira zake tulizozungumza jana, jamaa wakawa wakiingia tu majumba bila ya hodi, akakasirika. Kwa nini Mwenyezi Mungu ateremshi aya kuharamisha au kuweka adabu za kuingia majumbani? La tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tastanithu wa tusallimu ala ahliha, mkiingia majumbani ikiwa si majumba yenu, basi ombeni ruhusa kisha mwasalimie wenyewe. Hodi hodi hodi, mpaka waambia karibu, ingia, keti. Yasemekana wengine nakwambia hata kukaa pia mpaka uambiwe kaa. Kuna mahali pengine si pazuri kukaa, waweza kuona jikoni, jamani, piga kibobwe kule. Katika adabu wengine watuambie mpaka uambie kaa ndio ukae. Kwa hivyo hizi aya pia za kubisha hodi, za nidhamu pia. Tena Mtume alitufundisha nini? Ni vizuri mtu akifungua mlango apige bismillah, mashetani wote wakimbia. Na ukipiga bismillah wakati wa kula pia, wale jamaa husema hey, no accommodation leo, hakuna mahali pa kulala, hakuna mahali pa kula, huwa anakimbia. Ukiingia hata kama yuko wife nyumbani, habibti peke yake, yuko na watoto, wataka kuleta baraka nyumbani na amani, assalamu alaikum. Kama watakumbusu habibti tena mbusu, wataka kuwashumu watoto wako kwa lugha nyingine utawashumu. Wallahi Mwenyezi Mungu anatia mahaba katika nyumba na anatia baraka kupigiwa salamu na kupigwa bismillah nyumbani. Na kuna riwaya kwamba ukisoma Suratul Ikhlas, piga Suratul Ikhlas mara tatu, inshallah Mungu atajalia nyumba hii haitokuwa na ufukara mbali mpaka majirani. Tunazo sisi silaha hizo, lakini hatuzitumii. Kwa hivyo aya hizi zikaweza kuteremka na kuweza kumwafik Sayyidina Umar radhiallahu anhu.
Kuna aya ambazo pia ni katika sababu nuzuli za Sayyidina Umar. Mwanzo mwanzo wa Kiislamu na Ramadhani zile za mwanzo mwanzo kidogo zileta utata katika wasahaba kuzifahamu. Vipi? Sisi twajua wazi kwamba mtu akifunga, mmoja ni imsak, kujizuia, ni haramu kumwingilia mke wake au kulala na bibi yake. Sasa Saidna Umar yeye usiku wake kabla kuteremka hukumu, yeye alilala na bibi yake. Sasa hii ikaleta utata baada habari sijui kuenea, baba siwezi kujua mambo ya mke na mume, lakini vitabu vazungumza kidogo, watu kaanza kuleta utata. Riwaya kwanza sema hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikaleta aya kumwafiki Saidna Umar, japokuwa hukumu ya Mwenyezi Mungu haikuteremka wakati huo na ulikuwa ni mwanzo mwanzo za hukumu za sheria, Mwenyezi Mungu hakulaumu, akateremsha aya ile, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum. Ni moja katika riwaya inakubalika. Mmehalalishiwa usiku wa kufunga kulala na bibi zenu, sababu wale ni vazi lenu na nyinyi ni vazi lenu, wao ni stara kwenu na nyinyi ni stara. Utasirika wapi zaidi ya mke? Mwenyezi Mungu akapiga mfano wa mke ni libas na mume ni libas, kama vile alivyofanya usiku wa ja'alna al-laila libasa hunna libasun lakum wa antum. Mwenyezi Mungu alikuwa ajua kwamba nyinyi mlikuwa mkijinyima tu nafsi zenu, hakuambia kwamba mtu bana hafai kuwa makafiri usiku, hawafaa wa Ramadhani. Lakini aya hii ikaleta bayana, bali kuna aya zingine mbali hizi ambazo ni za sababu nuzul. Mmoja katika ile sura ya Mwenyezi Mungu alivyoeleza kwamba wanadamu, fakhalaqna al-'alaqata mudghatan fakasawna al-'idham, yani Mwenyezi Mungu alivyoumba kuanzia tone la maji likaja tone la damu siku 40 likageuka likaja tonge la nyama lile sijui nofu la nyama likaja likatoa mishipa na nini wa idhaman. Pale pale huku alipokiwaza akasema tabarakallahu ahsanul khaliqin, Mwenyezi Mungu ametukuka hodari kuumba. Basi kile kipande cha mwisho Mwenyezi Mungu Mtume sallam akamwambia mwandishi andika fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Na hii iko mwenyewe katika yale mambo manne ambayo Mwenyezi Mungu amewafaqtu Rabbi, moja ni hii. Riwaya sema tatu, lakini riwaya nyingine sema ni nne. Kuna aya ambazo ziliteremka kwenye Qur'ani, masahaba wasema aya hizi Saidna Umar ni moja katika hizi aya ambazo kwamba zimetajwa hapa, na mufasirina na masahaba wote walizungumza. Miongoni mwa aya ambazo kwamba ziliteremka kwa ajili ya Saidna Umar ni kuwa Saidna Umar alitukanwa akawa hakubakisha. Na Saidna Umar kabla Uislamu alikuwa ni adui wa Kiislamu, na katika ile mambo ambayo kwamba ilikuwa ya kijahilia mengine aliyafanya, lakini mashallah alipoingia katika dini ya Uislamu akaweza kuyafuta yote ambayo kwamba yaliokuwa katika zama za ujahilia. Sasa kuna aya ambayo kwamba iliteremka, mufassirina wanasema kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Ziko mbili mfano huo, kuna nyingine arrahmatu ala nafsihi, Annahu man amila minkum su'an bijahalatin thumma taba min ba'dihi ila akhir alayat. Wanasema hii iliteremka kwa Saidna Umar, yani kwa sababu ya Saidna Umar. Kwa nini? Alikuwa na dhiki sana baada ya kusilimu, kuyataka kuvuta yale madhambi ambayo alifanya katika ujahilia. Ndio Mwenyezi Mungu akataja nini? Man amila minkum su'an bijahala, bimaana kwamba alifanya wakati wa ujahilia, yeye alikuwa hajui maskini na alikuwa hajaingia katika dini ya Uislamu. Kuna aya nyingine yasema, waqala alladhina kafaru lilladhina amanu ittabi'u sabilana walnahmil khatayakum wama hum bihamilina min khatayahum min shay'in innahum lakadhibun. Hakuna masala ya mtu kubeba madhambi ya mtu, ati wewe nifuate tu inshallah mimi ndo masulia kesho mbele ya Mungu. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Bwana, kila mtu katika lugha yetu sema atabeba msalaba wake. Basi aya hii Mwenyezi Mungu asema waqala alladhina kafaru, yaonekana kuna jambo lilitendeka hapa. Walisema alikuwa ni Abu Sufyan wakati huo kabla ya Islam. Lilladhina amanu, imemteremkia Sayyidina Umar, Uthman, Khabbab bin Arati radhiallahu anhu, ambao nini Makureshi walitaka kumfanyia mtihani na kumfitini Sayyidina Umar kwa sababu ya kusilimu. Wao walitaka Sayyidina Umar na hawa masahaba wengine waliokuja kusilimu warudi tena katika ukafiri, na wao kama wako tayari kutukwa madhambi yoyote. Mwenyezi Mungu akawaambia hiyo ni kujidanganya. Kwa hivyo Sayyidina Umar amesifiwa hapa ni katika lilladhina amanu. Mwenyezi Mungu ameshuhudia kuwa imani yake. Kuna aya iliteremka ingine, afaman kana mu'minan kaman kana fasika. Kuna kaulani katika sababu nuzul, yule ambaye alokuwa fasik mnafik atakuwa sawa na mu'min kweli mwenye imani? Tofauti. Hapa ni Mwenyezi Mungu siku zile zile baada ya kusilimu Saidna Umar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha baadhi hizi aya. Moja kipande cha aya ni hiki, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa. Sababu nuzul, na ulama wanatuambia hii iliteremka kwa sababu ya Saidna Umar. Mwenyezi Mungu akasema kana mu'minan, afaman kana mu'minan. Na fasikan alikuwa kusudiwa nani? Abu Jahali. Huyu ni Umar bin Khattab na yule ni Amru vile vile anaitwa Amru bin Hisham. Kwa hivyo haiwezekani kuwa Umar, Saidna Umar watakuwa sawa sawa na huyu Amru bin Hisham. Kuna aya zingine zikala zile za sababu nuzul, nataja aya ambazo kwamba wanavyuoni wanasema hizi ziliteremka kwa ajili ya Umar. Ile aya ambayo kwamba nilizungumza jana wakati wake wenza wa Mtume walipoleta matatizo, baadaye akasema asa rabbuhu in talaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna, mpaka akhir aya. Kisha mwisho mbele alisema nini? Ikiwa hamtaendelea basi Mwenyezi Mungu kwanza atampa, inna Allaha maulahu, Mwenyezi Mungu atamtetea, wa Jibril atamtetea Mtume. Sawa, fa inna Allaha maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin. Mufassirina na kina Ibn Abbas ambao wanajua sababu nuzuli wakasema wa salihul mu'minina ni huyu Saidna Umar, yeye ndo alikuwa defender nambari moja. Mwenyezi Mungu akawatanganya wenye kumtetea Mtume, akasema wa salihul mu'minina, kwa sababu ikitokea kitendo chochote cha kukosewa adabu Mtume au kafiri alikuja akazungumza maneno ya uchwara uchwara, Sayyidina Umar akiwa kuna na upanga, basi yeye ni wa kwanza kushopoa au yeye ni wa kwanza kuomba ruhusa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nipe ruhusa nikate shingo lake. Kwa hivyo baada ya kumtaja Mwenyezi Mungu kwa atamtetea Mtume, na baada ya kumtaja Jibril na malaika wengine, basi wasalihul mu'minina, na waumini wa kweli ambao kwamba walikuwa wema, ulama wasema ni Sayyidina Umar na Abu Bakar na wengineo ambao wao ndio walikuwa katika Awsat. Wanasema hivi, hata Tabrani anasema katika kitabu chake cha Awsat, wanasema ni Omar kisha na wale ambao kwamba wanaoshirikiana na Sayyidina Omar. Kwa hivyo kuna aya ambazo kwamba ni nyingi sana, aya ambazo kwamba ziliteremka. Asema salihul mu'minina khasatan ni Umar na amani Waislamu wote na mambo kama haya, kama ilivyokuja kwenye vitabu mbalimbali. Jambo lingine ambalo napenda kumalizia, napenda pia Sheikh Nasir kama atapenda kulitia taaliki, ahlan wa sahlan. Katika mambo ambayo kwamba aloharamisha Sayyidina Umar, pengine Mashia hakumpenda, aliharamisha mutaa. Mutaa nimeambiwa na watu wa Lamu wengine inatumika mpaka sasa. Kuna baadhi ya mashekhe na baadhi ya waumini au baadhi ya Waislamu wanaitumia hii mutaa, na hii katika fiqh, katika tafasir zina hukumu zake na mambo yake. Lakini Sayyidina Umar aliharamisha, hata siwezi kuita nikaha mutaa, kwa sababu katika vitabu wasema ni zawaji mutaa. Ingeitwa nikaha mutaa ingekuwa kuna mashahidi, sio kwamba ndoa zetu akidi nikah lazima kuwe na wali, kuwe na mashahidi. Lakini hii ni zawaji. Ndio pale tusema ankahtuka wa zawajtuka. Zawaji ya mutaa Sayyidina Umar aliweza kuiharamisha akiwa yeye yuko katika juu ya mimbar katika Masjid Nabawi sallallahu alaihi wasallam, akasema kwamba mutaa ni haramu. Na kuna akawili zingine ambazo kwamba mengi zimezungumzia kuhusu masala kama haya, wale ambao walihalalisha na wale ambao kwamba waliharamisha. Mwanzo mwanzo wa Kiislamu ilikuwa muta. Muta ina majina mengi, wengine ni tazawaju muaqqat, kwa lugha ya Kizungu ni temporary marriage. Kwa hivyo ni temporary hiyo, si original marriage, sawa. Wengine inaitwa azawaju almunqati, ndoa ije kukatika katikati. Alhamdulillah, mpaka leo tumeoa, tuko na wake zetu, neema. Wengine miaka 25, wengine miaka 20, tuko na wake zetu. Wengine washakuwa wazee, wengine ni hawa mpaka wanzikana, mume mke ni yule yule. Lakini mutaa Kiarabu ni kama kuenjoy, Kiswahili kuenjoy mutaa. Hata wengine wakaita shibu. Hii iliweza kukubaliwa mwanzo mwanzo wa Kiislamu kwa baadhi ya maswahaba ambao kwamba walikuja, na wengi waliruhusiwa wale ambao kwamba walikwenda vitani, wengine wasema wakati wa Khaibar, wengine wasema kwa mtu ambao kwamba alisafiri ameenda safari za nje, uzunguni, wapi kwa sasa, akiangalia hataki bibi yake ajue, aweza kuoa. Yani mambo kama haya kwa hukumu zake. Wengine wakasema bora usimwambie, wengine wakasema ukimwambia. Na madhahibu al-arba pia wameingilia masala kama haya, ni masala marefu, lakini mwanzo mwanzo ilikuwa inakubalika kwa dharura. Lakini Saidna Umar baada ya kudiriki madhara yake, basi wakaweza kuiharamisha kumuoa mtu kwa muda siku 3, mwezi, mwaka. Na wasema wewe Wanaposema yeye ahlu madhhab pia waweza kurenew, na wakatoa dalili zao zile za aya ambazo kwamba zilizungumza masala kama haya. Naona haya masala ni marefu, na tukitaka kuzungumza tutaweza kuzungumza kama wakati utaturuhusu, baada ya darsa tutaweza kuzungumza kwa kina kidogo, lakini haya nimekata mengi kwa sababu ya wakati. Ni katika mambo ambayo kwamba yamewafiki Sayyidina Umar radhiallahu anhu, aya ambazo kwamba zimekubaliana na fikra na mawazo ya Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Kama tulivyokuwa tumeahidiana jana na juzi, kwa kuwa robo saa zimebakia dakika 20, kwa robo saa, kwa nusu saa, dakika 20 tutampatia Ustadh Nasir. Nimefurahi kwa ushirikiano wake katika masala ya dawa na taawun, na yeye inshallah atupe materials na vitu ambavyo kwamba yeye ametuandalia. Falyatafaddal mashkuran ghairu ma'mur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika Ustadh Khatim kutoka siku ya kwanza alikuwa ataka mimi nizungumze, lakini kwa sababu ya kuwa mambo ya sera na mipangilio yake nikamwambia wewe endelea kueleza habari za sera, na ni utamu zaidi tukisikia. Kwanza ni kumshukuru sana kwa kazi kama hii ambayo wameifanya, na hii ndio maana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuikinga na ilmu ambayo haifai. Yani Mtume asema Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa, yani na Mwenyezi Mungu naikinga na ilmu ambayo haitonufaishi. Sasa Ustadh Khatim amenufaisha, ametueleza sera ya Sayyidina Umar kwa uslubi ambao ni mzuri sana, uslubi wa kueleza kisa alafu kisha kutoa mafunzo ndani yake, na hii ndio kitu kizuri. Kwa hivyo tumefaidika sana, jazakallahu khaira inshallah. Mimi sitazungumza sana isipokuwa ni kutoa nasaha tu kuhusu mambo ya ilmu. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima. Ikiwa Mtume amesema ni faradhi ilmu, basi huwa ni lazima tufanye kila aina. Wanazuoni haswa wakasema ilmu ni zote, lakini ya kwanza ni maarifatullah, yani maarifatullah, kumjua Mwenyezi Mungu. Je, Mwenyezi Mungu utamjua namna gani? Ni kujua ibada zake. Kwa hivyo mtu ni lazima asome swala, namna ya kuswali, aisome saumu, aisome zaka. Kwa uchache watu watakawafahamu namna za ibada ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ilmu kama hii ndio ikapewa umuhimu sana katika Uislamu. Kwa hivyo jambo la ilmu ni jambo kubwa sana, na alal asaf kuna watu ambao saa ingine husema mimi nimekuwa mtu mzima, sina tena umri, mimi nimekuwa mtu mzima, nitasomesha watoto, nitasoma mimi. Katika tarehe kuna wanazuoni, katika tarehe kuna wanazuoni ambao waliosilimu miaka 50, katika mwaka wa 50, wengine 60, wengine 70, lakini wakapatikana na athari kubwa kwa miaka 15 au 20, wakatunga mijitabu mikubwa mpaka leo yasoma. Kwa hivyo nini?
Ni bidii. Kwa hivyo almuhimu katika ilmu ni kufanya bidii. Ukifanya bidii utasoma tu. Ukiwa wewe ni mtoto bora uwe na bidii. Ikiwa wewe ni mtu mzima waweza kusoma mgumbaro. Na ndio kaona mashehe wengi wamevundika moyo, lakini lao watu wazima wataketi wasema nasi tunataka mgumbaro wetu. Mbali ya madrasa za watoto wataka na madrasa yao ya kufundishwa. Na hakika Ustadh Khatim na wengine na wengine wangejitolea kwa uchache, wangefundisha lughatul Arabia, kwa sababu ukisoma lughatul Arabia na fani zake kwa uchache wako, maana ilmu haina upeo, kila mmoja wa fauka kulli dhi ilmin alim, kila mmoja ana kiwango chake. Kwa uchache mkasomeshwa lugha vizuri na mkawa muna makamusi, muna kamusi, muna vitabu vya kusoma, kisha mustalahati zile kalimati zote mwaziangalia, basi bidii ile peke yake inaweza kukufanya ufahamu, kwa sababu lugha ndio asasi katika kufahamu vitabu vilivyotungwa na wanazuoni kadha wa kadha. Kisha Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa hadithi ya kuitafuta elimu na fadhila zake, asema man salaka tarika yaltamisu bihi ilman sahala Allahu lahu tarikan ila aljanna. Yani Mwenyezi Mungu asema yule ambaye atapiga safari kuzitafuta ilmu, basi na Mwenyezi Mungu atamsahilishia njia yake ya kwenda peponi. Naona fadhila gani iliyoko katika mambo ya ilmu. Watu safiri, alhamdulillah, nasi Mwenyezi Mungu atujalie tutaingia katika fungu hilo, mimi na Ustadh Khatim, Ustadh Murshid na wengine, na kila ambaye alienda nchi za mbali kutafuta ilmu. Leo si wanazuoni kama walivyokuwa kina Ibn Kathiri, kama walivyokuwa kina Imamu Dhahabi, kama walivyokuwa Ibn Qayyim al-Jawziyya, kama Imam Shafi, kama Abu Hanifa. Lakini ikiwa utaweza kusoma walizoandika wao na si tukafahamu tukaelezea watu, hilo ni si jambo dogo, si jambo dogo. Kwa hivyo kule kusafiri kwenda kuitafuta ilmu kisha ukanufaisha watu ina fadhila kubwa sana, fadhila kubwa sana. Na katika tarehe ya maswahaba kama tulivyomuona Ustadh Khatim amemweleza Sayyidina Umar ibn al-Khattab, lakini katika wanazuoni mtu anayepigiwa mfano mkubwa kwa mtu ambaye aliyetafuta ilmu kutaka kuijua la ilaha illa Allah na kutaka kumwelewa Mwenyezi Mungu na kutaka kuingia katika ndia ambayo itakuwa ni ya haki ya sawa ya kumpeleka peponi ni Salman al-Farsi radhiallahu anhu. Huyu sahaba hupigiwa mfano sana katika tarehe, namna alivyoitafuta ilmu. Fikiria alikuweko kwao Fursi. Fursi na Madina ni mbali sana. Kwa wakati huo ilikuwa hakuna ndege, hakuna magari, hakuna treni, hakuna lolote. Ilikuwa ni mbali sana. Na yeye alikuwa akiishi na babake. Babake huyu alikuwa ndiye mtajiri tena msimamizi mkubwa wa ibada ya kuabudu moto, yani ile dini ya Majusi ambao walikuwa mafursi wakiabudu moto. Asema mwenyewe Salman al-Farsi, siku hiyo nikatoka nikapewa kazi kwenda kuitafuta, kwenda kusimamia shamba ambalo babake alikuwa amelimiliki. Asema babangu alikuwa akienda akisimamia wafanyikazi nini, lakini siku hiyo akashughulika. Aliposhughulika akanituma mimi. Asema aliponituma mimi, nilipofika ndiani nikapambana na manaswara, Christians au Wakristo hawa wako kwenye ibada wanaabudu. Kasikia zile ibada zao, nikasema nikaenda mpaka nikafika pale. Nilipofika nikaiangalia mwanzo mpaka mwisho, akili yangu na fahamu zangu zikanifahamisha kwamba hakuna dini bora kama dini hii. Ile dini yetu ya kuabudu moto Maana yeye babake amwambia, wewe simamia zile nini mishumaha ile ya kuwashwa ile, tena hakikishe kwamba ule mshumaha hauzimi, ukizima washe tena. Akasema nkaona hii si dini, dini ni hii. Sasa akawaendea wale manasara, akamwambia dini kama hii hupatikana wapi? Akamwambia dini hii makao yake makubwa, headquarter kubwa ni upande wa Sham. Sham ni upande za Syria. Zamani kiitwa Sham katika mapo, lakini leo tukisema Sham ina maana Urdun, Jordan, Lebanon, Syria, Palestine, hizo Gaza zote hizo ni ndio eneo la Sham. Na wakati ule Sham, na Mtume alikutana na dini hiyo kwa sababu ilikuwa imepakana na Jaziratul Arab. Kulikuweko upande wa Sham dini iliyotawala ni dini ya Kikristo, na dola ilikiitwa dola to Romania, Roman Empire. Ukienda kusoma kwenye vitabu Roman Empire au Dolatul Byzantia pia ni jina lake hilo. Sasa ikawa ndio makar makubwa ya kutafuta Ukristo. Na kwa zama hizo kulikuweko na Wakristo na mapadri na mabishop ambao walikuwa wanaifuata ile dini ya Isa kisawasawa. Kwa hivyo sisi tutaweza kusema walikuwa Waislamu. Manake Uislamu ni nini? Uislamu watu wengine huona ni wafuasi, na hata kuna baadhi ya wanazuoni wabaya wa Europe au wengine katika watu wapotevu walikuwa wataka kuifanya hii dini ya Kiislamu badala ya kuwa ni Uislamu wa kutanganya kwamba ni dini ya tauhidi ya kufundisha la ilaha illallah, walikuwa wakisema hii ni Muhammedanism. Yani wataka kuileta fikra ya kwamba ni wafuasi wa Muhammad, ni yeye Muhammad na wafuasi wake. Na ukiangalia katika tarehe hata katika Qur'an utaona Uislamu haumaanishi wafuasi wa mtume na Mtume Muhammad na wafuasi wake peke yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu Uislamu maana yake ni istislam li awamirillah, ni kule kuisalimisha kwa amri za Mwenyezi Mungu. Amri ya Mwenyezi Mungu ilianza na Muhammad, amri ya Mwenyezi Mungu ilianza na Adam, ikaendelea mpaka mitume kina Sayyidina Ibrahim, Idrisi, wengine mpaka akaja Nabii Isa, mpaka Mtume Muhammad. Kwa hivyo kila mtume na wafuasi wake waliomfuata mtume wake wote ni Waislamu. Hii ndio maana ya Qur'ani iliposema inna dina inda Allahi alislam, yani Uislamu ndio dini. Uislamu ni kila dini ya mitume, na ndio mtume akasema mimi na mitume wengine mfano wake ni kama jengo ambalo lilikuwa limejengwa halafu likabaki jiwe moja, mimi ndilo hilo jiwe ndilo. Kwa hivyo Uislamu ulianza na Nabii Adam ukahitimishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio akaitwa khatamu an-nabii. Kwa hivyo tufahamisheni sana jambo kama hili kwamba Uislamu si dini ya Muhammad na wafuasi wake, bali ni dini iliyoanza kutoka kwa Adam ikaja ikakamilishwa risala yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio ukamwona Salman al-Farsi alikuwa ni majusi, lakini alipoona hii dini ya Wakristo akawa ataipenda kwa sababu aliona iko karibu sana na ibada, na kwa kweli walikuwa ni watu wakiabudu. Ukitukua tarehe za nyuma Wakristo kadha wa kadha wamesilimu baada ya kumsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja ni An-Najashi maarufu King Najashi, yule ambao Mtume alitoa ruhusa watu waende wakagurii kwake wapate makao. Baada ya kuelezwa na Jaafar bin Abi Talib Uislamu ni nini na Nabii Isa ni nani, alisilimu. Tena alisilimu kwa siri mpaka alipokufa mwaka wa 9, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa habari na Jibril, akamwambia maswahaba, nendeni mkamsalie ndugu yenu, kwa sababu alikuwa ni Muislamu. Kwa sababu ule Ukristo na zile dini za nyuma Hawa watu ndugu zetu, mpaka tujue namna kwenda nao na namna kuwaelezea, kwa sababu hizi ni katika adianu samawia, zile ambazo zimeteremka vitabu. Hata kuna mmoja, kuna kitabu nilikuwa niko nacho, mtu mmoja akaazima, mpaka leo sikukipata tena. Nishafahamu. Na hii ndio ilmu. Saa ingine ukitaka kumpa mwenzako akuregeshe, lakini hiki kilikwenda. Chasema The Three Abrahamic Faiths, yani kilikuwa kimeandikwa kwa Kiingereza, kitabu kizuri sana, The Three Abrahamic Faiths. Abrahamic Faiths ni zipi? Judaism, Christianity and Islam, yani dini ya Wakristo ambao walikuja nayo Nabii Musa, ya Kiyahudi ambao walikuja nao Nabii Musa ambao ni Judaism, Yahudi, na Christianity ambao ni dini ya Manaswara ambao walikuja nao Injili na Nabii Isa, halafu na Uislamu ukakamilishwa. Kwa hivyo hizi dini tatu zina mafungamano, zina mafungamano, na ukisoma itakuja katika ile ile aya kwamba inna dina indallahi alislam, dini ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na ndio dini walioibeba mitume, ikiweko vitabu hivyo vitatu ambavyo ni maarufu sana, inna dina indallahi alislam. Kwa hivyo Uislamu haukuanza na Mtume Muhammad. Ndio ukaona huyu bwana aliposikia akaenda pale akawaambia, siku ambayo mtasafiri au mtaka kurudi au mmesikia msafara watakwenda pande za Shamu, basi nielezeni. Ndio akaenda. Aliporudi babake akamwambia, ulikwenda wapi wewe? Maana hakwenda tena shamba kwa ile dini ilivyomvutia. Babake akamuuliza ulikwenda wapi? Asema mimi, hakumwambia urongo, akamwambia mimi nimekwenda nikaona watu waabudu, nikaona dini yao ni nzuri kuliko yetu. Babake akamtia cheni akamfunga ili asipate kutoka, lakini ikawa siku ile ambao akapeleka mtu kwenye ule msafara, sema huu msafara ukija nipeni habari. Basi wale Wakristo nao wakamletea habari, yeye akazungumza. Tabani atakuwa na marafiki zake pale, wafanyikazi wengi, babake watajiri na watumwa wengi wakifanya kazi. Basi akapata mmoja pale, akamfungua zile cheni, akamfuata. Alipofuata akaenda Sham. Akienda tu aliuliza mwalimu gani hodari, bishop gani, yani katika wale watu akalekezwa. Takatakata kisa sitofanya kwa urefu sana. Alipokwenda kwa wale wa kwanza akasoma, lakini akamuona ni mtu mbaya. Na hawa watu wabaya wako mpaka leo katika dini yetu, katika dini zingine zote, ambao hutumia dini kwa kutafuta pesa. Akaule bwana amempa ilmu kweli, lakini katika kueleza toani sadaka, tuwape mafukara, tuwape maskini, akawa akipekewa dhahabu na wanawake na wanaume huzitia kwenye kasha, kisha kuna mahala kwenda kuzizika. Alipokufa akamuuliza, sasa wewe uko kwenye sakratul mauti, Salman Farsi wewe, je, mimi ukiwa utakuwa umekwenda mbele za Mwenyezi Mungu nende kwa mwalimu gani? Ndio akamwambia nenda mahala fulani Mosul, ambayo iko pande za Iran, za Iraq. Alipokwenda kule, lakini kabla hapo akawaelezea kwambia huyu jamaa mtakumzika kweli, lakini huyu alikuwa ni mbaya sana, yale mali yote aliokuwa akiwatia hamasa mkimpa, kumbe yeye hutumia yeye, hawapi maskini wala mafukara. Akamwambia tupe dalili, akaenda akaonyesha pale alipozika. Jamaa nao kwa ukali wao wakawa wenye kumpiga mawe wasimzike kisawasawa, akamsulubu akampiga misumari. Basi akaenda kwa mwalimu wa pili. Mwalimu wa pili naye katika sakratul mauti ikaendelea hivyo hivyo, akamwambia niusie, akampeleka kwa mwalimu mwingine. Akaenda karibu walimu watano kukatakata kisa. Hawa walimu watano wote ni Wakristo na wamfundisha dini ya la ilaha illa Allah, walikuwa wamefuata sawa sawa. Na wakati huo walikuwa shaingia ile fikra, lakini kuna wengine walikuwa fikra kama ile hawana, ile fikra ya Mungu Baba, Mungu Mama na Roho Takatifu walikuwa ishaingia, lakini wengine walikuwa la, wasema La ilaha illa Allah, na mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mwanadamu. Hawa ndio walimu waliopambana na Salman Farsi hawa, japokuwa ilikuwa imesha ingia mpaka wakati wa mtume, Mwenyezi Mungu akamletea laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Sasa akawa atasoma atasoma mpaka akaenda wa mwisho. Alipokwenda wa mwisho akahupiga darubini yake, alipomuuliza yeye, je bwana, sasa wewe uko katika sakratul maut, mimi niende kwa mwalimu gani? Angalia rihla za kutafuta ilmu hizo za Salman Farsi. Kisha sisi ilmu tunazo, lakini hatuzi nini, ziko misikitini, ziko madaris, ziko kila mahali, lakini hatuzifuatia sababu hatuna wakati, kazi ni nyingi. Akamwambia, mimi sioni katika darubini yangu kama kuna tena shekhe kama mimi, yani huyo Mkristo wakati huo bishop. Akamwambia, lakini zama za kuzuka Mtume Muhammad ambaye tumeelezwa katika Taurati na Injili zimefika, na atagura kutoka Maka ende Madina, na kuna miti kadhaa na majabali rangi kadhaa kadhaa, zile alama zote. Ndio Salman Farsi akatafuta msafara ambao ulikuwa waenda Arabuni sasa kutoka Sham, ndio akapata msafara kama huo, na asema ilikuwa ule wa mwisho amenifanya na ndia za income kupata ng'ombe na mbuzi. Mimi nikawapa wale mbuzi wangu wote na ng'ombe wangu wote, wasema bora munifikishe kwa mtu kama huyo. Ndio akafunga safari na ule msafara ukenda, lakini wakamuuza, wakamwendea kinyume, wakamuuza kwa Yahudi. Ule Yahudi naye akaja ndugu yake akamuuza, wakaenda Madina. Sasa walipokwenda Madina huko kwenye mitende, ndio siku hiyo akaja jamaa yake yule Yahudi ambaye ni bwana yake Salman Farsi, akamwambia, umejua Banu Qila, Banu Qila yani ni Al-Ausi wal Khazraji, wale masahaba wa Madina. Akamwambia wasema kwamba wamekuja mtu ni mtume, kwa hivyo wao wamekwenda Quba kumpokea. Sasa Salman Farsi alikuwa huko kwenye mtende, akashuka mbio mbio, akasema wamesema nini? Hebu rudia tena. Ile kumuuliza tu, na bwanake yule Yahudi akampiga kofi kibao, akamwambia rudia kazi yako, wewe mtumwa, ya kuhusu nini mambo kama haya? Lakini jioni akatafuta tende, maanake alikuwa amemwambia yule mwalimu wake, ameona kwenye Taurati na Injili alama, akamwambia huyu bwana ukimwendea sadaka hupokea, lakini haili atawapa wale watu wake, lakini ukimpa zawadi au hidaya basi ataitukua yeye, atakula na atawapa na wenzake. Kisha akamwambia kuna na mabegani ana alama imeandikwa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kuna alama kwenye mabega yake. Yote haya utaona ni mambo yalikuwa yameandikwa kwenye vitabu vya nyuma, Taurati na Injili. Kwa hivyo akaenda Salman al-Farsi, akaenda na sadaka siku ya kwanza, alipompa akawa hali Mtume akawapa masahaba tu. Siku ya pili akaenda tena akampatia, akamwambia mimi nilikuona jana huli sadaka, leo nakupa hadia. Akala yeye Mtume akawapa na wenzake. Kisha Mtume akawa kuna jeneza limeenda kuzika upande wa Baqi, kwa wale waliokwenda Madina makaburini, si mbali na msikiti wa Madina. Alipokwenda Mtume akahumona humzunguka Mtume, Mtume akafahamu, akamuonyesha ile alama kwenye mabega yake, muhuri ulioandikwa la ilaha illallah. Basi akampiga makamama, na Mtume akasema eleza habari yake, akaeleza mwanzo mpaka mwisho, akawaita na masahaba wengi wapate mafunzo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya bidii, akamwambia tumkomboeni katika ule utumwa ambao uko kwa Mayahudi. Yahudi aliposikia namna ile akaika kiwango kikubwa, asema taka auqia 40, nafikiri ni sijui ni kilogramu ngapi sasa. Halafu akampa na sharti nyingine, akamwambia mimi ikiwa nataka unikuate huru basi mite ya mitende 300 ufukue mashimo yake uizike. Basi hilo Mtume asema hilo nitalifanya mimi hilo. Kwa baraka zake Salman Farsi katika kuelezea asema Mtume aliniambia fukua mashimo uikusanya na hiyo mitende kisha uniite mimi. Mtume akaweka kwa mkono wake akiweka mtanga ule. Asema Salman Farsi haukufa hata mmoja mpaka Mtume ameondoka, mitende ile yanawiri tu.
Mpaka leo iko.
Na mpaka leo watu wakaenda ona.
Kenda kwenye magari
Kwa baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha watu wakatoa wanawake na wanaume dhahabu mpaka zikafika, akakombolewa. Kisha Mtume kwa psychology ya kwa kumuona ni mgeni akamwambia Salmanu minna ala albayt, yani Salmanu al-Farsi minna, akamfanya ni katika alubeiti yake haswa, ili asione mnyonge. Na hapa tumeikatakata, lakini kwa kutabaruk na kufuata amri ya Sheikh Khatim, kwa kuwa siku zote alikuwa akiniambia kwamba lazima nayozungumza, kwambia basi iweke siku ya mwisho, nami nitatabaruk. Nikaona kwamba nieleze masala ya ilmu na watu wafanye bidii katika kuitafuta ilmu. Na hapa insha Allah taala nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante.
Si tutatafuta mifano ya kusoma, yeye yuwasoma mpaka leo. Alipokuja kule sisi twasoma kule Sudani, yeye alikuwa mkubwa wetu, sio? Lakini umri wake hakujali wala mke, sio? Ulikuwa wakati huo na mke karibu miaka 40 hapo. Ha?
Mtoto na mke wa
Alikuja yeye huko ni mtu mzima tena ameoa, yani mkubwa kwa ufupi. Ameoa, kuna mtoto, akariski akaata akamwachia Mungu, akaja akasoma. Na kule miaka mitatu minne amewashinda wale ambao waliosoma nyuma. Kwa sababu gani? Wakati wake wote alikuwa akipoteza kwa masomo. Si kupoteza ni kusoma. Alhamdulillah, ni mfano mzuri kwa sisi watu wa Shela pia. Na ntoka huko kuja huku kunisikiliza mimi au kumsikiliza mwenzake, kwa sababu mashehe wetu hawasikizi wenzao, husikizwa wao tu. Katika tawadhu mzuri ni mtu kumsikiza na mwenzako pia, hiyo ni tawadhu. Yeye atakuwa na mambo wewe hayajua, yeye hayajui, na yeye ana mambo kwamba yajua wewe huyajui. Lazima uwe na tawadhu. Hata Mtume anteremshiwa Qur'ani, lakini aliwahi kusikiza kwa Abdullah bin Mas'udi akasema inni uhibbu an asma min ghairi. Kwa hivyo wallahi mimi namshukuru, nafurahi sana, na Mwenyezi Mungu atujazie khairi. Na pia nawashukuru nyinyi rafiki zangu, ndugu zangu, vipenzi vyangu, na wenye kurekodi wakajitolea, wakata kwenda Buntani huko, wakata starehe zao, wake zao, wengine watoka mbali, watoka mitaa ya huko Koti Mpya, nyote mmekuja kusikiza hapa, na wengine majirani, marafiki zangu, ndugu zangu, vipenzi vangu, sote nikuja kutiana morali na jambo la kheri kama hili. Lao si nyinyi pia sisi tungepata morali ya manake mimi kidogo pia li sita sita, sio nende sende. Huyu mwanangu Jamil Badogos akanambia, ustadhi bwana, uradhi bwana, usiwate bwana, hata kama ni mtu mmoja, wewe rekodi, watu watakusikiza huko nje, akina mama nyumbani watakuwa nini bwana, hata kama ni mtu mmoja. Mitume alikuwa na miraji, wengine mtu mmoja, wengine watu wawili, au wengine hawana hata wafuasi, na kazi wamefanya. Wengine fama wajadda ghaira baitin minal muslimina wa minal mu'minina. Kwa hivyo nawashukuru nyote mlokuja hapa kuhudhuria kusikiza. Mwenyezi Mungu ajalie inshallah. Tuombe Mungu leo, na leo tutahitimisha kwa wale ambao wameafikiwa sita, na wengine walianza kwa kuchelewa kulingana na hali zao, wengine wana nia watamaliza, wengine kwa dhurufu hizi na zile hawajapata nafasi, lakini alhasil inshallah leo tutahitimisha darasa yetu. Mwenyezi Mungu akitujalia mwakani tukiweko na uhai na uzima. Na mimi nataka munifadhili kwa kitu kimoja, kila mkiswali mimi ndugu yenu natoka mtaani, muniombee na mimi Mwenyezi Mungu anipe shifa. Darasa lijalo nikisimama hapa nisimame madhubuti, nipande ngazi mwenyewe madhubuti, na aweza kutokea mmoja katika nyinyi akawa ni wali wa Mwenyezi Mungu, dua zake zikawa kabuli. Tena haswa kama leo ni mwisho wakati wa kufuturu pale, wakati wa madhini, mbali akina mama ambao wako nyumbani, vipenzi vangu, mama zetu pia watuombe Mungu tuweze kuswalisha na kutembea vizuri na kufanya kazi kwa vizuri, na kila wagonjwa inshallah pia Mwenyezi Mungu nao pia awape shifa. Ninge moja katika walioko hapa, nafikiri mzee wetu ni mzee Maka hapa. Maka ndo mkubwa wetu hapa, ndugu shemeji, ndugu kila kitu. Tutile Fatiha inshallah, tuombe dua. Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Tumaliza dua. Tule dua tumalize.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma jammilna bil afiyati was salama. Allahumma jammilna bil afiyati was salama. Allahumma jammilna bil afiyati was salama. Wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama fil hal wal ma'al innaka sami'ud du'a. Allahumma ashfi mardana. Allahumma ashfi mardana. Allahumma ashfi mardana. Warham mautana. Warham mautana. Warham mautana. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallah. Inshallah Mungu atakupa shifa ya Rabb.
Sote inshallah, na kila mwenye matatizo kwa nia, asokuwa na kazi, mwenye maisha magumu, ugonjwa. Kuna wazee wetu kila mwaka tuko nao pia wako hapa, na wengine Mungu awarehemu inshallah kwa baraka za siku kama hizi na darasa kama hili inshallah. Na nyinyi inshallah Mwenyezi Mungu ajaze khairi. Nawaambia minal aidina inshallah, sijui mwezi ukionekana, sijui wakulu amin, taangalia mwezi sijui wakulu amin wa antum bi khair inshallah. Asantum wa jazakumullahu khairan wa saddada Allahu khutakum inshallah. Amin inshallah.